Global Exclusive.
Naam, ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo hapo kesho wekundu wa Msimbazi Simba atamkaribisha Kagera Sugar katika dimba la Mkapa na katika majira saa 1 kamili za usiku, na hapa niko katika viwanja vya ndege vya kimataifa Terminal 1 hapa na niko na ALLY MAYAY Tembele, mchambuzi wa soka lakini pia mchezaji wa zamani wa Young African. Tazungumza naye mchezo wa jana, atauchambua kwa ambavyo aliuona, lakini pia mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. ALLY MAYAY, usalama?
Salama, karibu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Terminal 1 hapo unapoona. Kwa hiyo karibu sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Okay, tuendelee.
Shukrani sana. Kwanza mchezo jana ulikuwaje? Dakika 90 zote matokeo akawa suluhu, na lakini mashambuzi wengi walizungumza kwamba ni wazi kwamba Yanga imeshuka. Kuna ukweli wote kwamba Yanga imeshuka ama moto ambao ulikuwa nao umekatika?
Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu kiwango cha ushindani kilikuwa ni kikubwa. Ndio, ni kweli Yanga walitengeneza nafasi. Nafasi nyingi walitengeneza, lakini hawakufanikiwa kuweza kuzitumia. Of course, kwenye performance kitu ambacho huwa kinaangaliwa kwenye timu ni uwezo wa kutoka na mpira nyuma salama, ukapita katikati salama, ukafikisha kwenye safu ya mshambuliaji salama. Kumalizia huwa ni kitu kingine. Kama hivyo labda mpira umegonga nguzo, of course hata kocha anakuwa comfortable kwa sababu kikubwa huwa inachoangaliwa ni performance. Kuweka mpira nyavuni ndio ni hiyo inahitaji utulivu. Kwa hiyo ni it's more psychological, yani sio physical, ndio it's more psychological. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo Yanga jana wamecheza, unaona kabisa kwamba kuna maandalizi ya kisaikolojia ndio kitu pekee ambacho kiliopelekea jana katika nafasi ambazo walizotengeneza, ukiachilia mbali penalty, yani hakukuwa na utulivu. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo lazima pia uwasifie Tanzania Prisons kwa game speed, intensity waliokuwa nayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pamoja unaangalia kwamba ubora wa Yanga au kutengeneza nafasi, lakini pia lazima uangalie strength ya mpinzani na especially katika ulinzi. Ukiwaangalia mtu kama Vedastus Mwihambi, mtu kama Nurdin Chona, mtu kama Jumanne ni Kazi El Fadhil, hapana shaka unaona kabisa kwamba kazi waliokuwa wanaifanya kwa dakika zote 90, mikimbio ambayo walikuwa wanakimbia, lazima najua pale minimum ni labda ni kilomita 9. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha pamoja na kuangalia upande wa pili, lakini lazima pia uangalie wapinzani, ameni kwa maana Tanzania Prisons ambao walifanikiwa kuweza kutokuruhusu goli, ingawa ndio kuna chance nyingine Yanga walitengeneza, lakini kuziba zile nafasi ni kitu ambacho lazima pia wapongeze Tanzania Prisons.
Okay, kwa hili la Mayele lazima afunge, labda ni udhaifu ambao Yanga wamejitengenezea, labda na pengine labda utawatafuna wao wenyewe kutokana na namna ambavyo Faisal alipata nafasi, lakini pia hata ile penalti ambayo yupo mpiga penalti Yanga Juma Shabana.
Hapo ndipo huwa unaona umuhimu wa maandalizi ya kisaikolojia na tunavyozungumziaga discipline, kwamba ukiangalia hii timu ina discipline. Unajua moja kati ya vipimo ambavyo huwa vinatumika kupima timu yenye discipline. Ukiambia hii timu ina discipline ni kwamba kila kitu huwa kinakwenda kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Au kila kitu kinakwenda kama mlivyokubaliana au kama mlivyopanga. Sasa ukiona hata sisi kipindi kile nakumbuka alikujaga wakati ule alikuwa ni Raul Shungu anapima timu ambayo anasema hii timu ina discipline. Angalia jinsi ambavyo wachezaji wanavyosikiliza kupata maelekezo. Angalia imepigwa penalty, angalia nani anayereact wa kwanza, nani wa pili. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika kupima kiwango cha discipline. Sasa ukiangalia jana unaona kabisa kwamba bado ndio wachezaji wote unaona kama vile wamepanga kwamba wamfanikishe Fiston Kalala Mayele kutokana na challenge anayokutana nayo kwenye kufunga magoli na George Mpole, lakini mpigaji wa penalty uliona katika mechi ambazo amepiga Juma Shabani ameonekana kuweza kupiga vizuri, na hata jana uliona alikuwa amekimbilia ule, ameuendea ule mpira, lakini unaona kabisa Saido kachukua ule mpira kaenda kumpa Fiston. Of course ndio sawa kwamba ni kila mtu, yani ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha mapenzi, lakini katika hali ya kawaida pressure hiyo huwa haitakiwi kuwa katika kiwango hicho. Siku zote katika timu huwa kitu kinaitwa katika 10 commandments of football, yani play for the benefit of your team, cheza kwa manufaa ya timu yako. Kwa hiyo hautakiwi kuwaza kwanza wewe binafsi. Ni kweli pressure ndio inakuwa ni kubwa kwamba kutokana na kiwango cha ushindani, lakini cha kwanza ni timu kwanza, alafu baadaye ndio mchezaji anafuata. Kwa hiyo kwa timu kwanza pale ilitakiwa aende mtu ambaye huwa anapiga penalty, ndio alitakiwa aende akapiga ile penalty, then hata kama akikosa, lakini ndio huwa anapiga siku zote katika nani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha maandalizi ya kisaikolojia ndio eneo pekee ambalo lilikuwa linatakiwa kufanya kazi, na ndio jana limeonekana kwamba kuna kutokuwepo na maandalizi ya kisaikolojia, ndio sababu pressure inakuwa kubwa kwamba kuwaza afunge Mayele tu, afunge Mayele, kwa sababu hata nafasi ile ambayo Faisal aliipata, kuna nafasi moja Faisal aliipata. Of course Huwezi kumlaumu kwa sababu yeye ni midfielder. Midfielder akikosea kwa kupiga pasi katika final third sio tatizo sana. Angekuwa striker ndio amekosea kwa kupiga pasi, kwa sababu striker zake ni kufunga. Lakini kwa Faisal pale unaweza, kwa sababu yeye ni midfielder, kwa hiyo alikuwa anafikiria, lakini unaona kabisa kwamba pale alikuwa amefikiria amfanikishe Mayele, wakati Mayele anajua mwenzangu anafunga, ndio sababu hakuwa tayari. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha jinsi ambavyo wachezaji yani wamejipanga psychologically, wamfacilitate mchezaji mwenzao ili aweze kuendelea kuwa leading goal scorer, lakini ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi ya kisaikolojia ili kuweza kuwa na utulivu katika eneo la kumalizia.
Okay, kwa ambavyo mchezo kati ya Simba dhidi ya Tanzania ya Kagera Sugar unakuwa mgumu kuanzia enzi na enzi na enzi. Unakumbuka hata wakati Simba anakuwa unbeaten karibia msimu mzima, wakati anapewa kombe pale yupo Hayati Magufuli, Simba alifungwa na Kagera Sugar. Lakini pia mchezo ambao walichezea nyumbani Kagera Sugar waliofunga Simba goli la Kiza Diego. Unaweza kuona ni mchezo wa namna gani?
Of course ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu ya rekodi kama hiyo ambayo umeitaja, na hata ukiangalia lakini performance ya Kagera Sugar katika mechi za hivi karibuni na mechi ya pili akichilia mbali mechi iliyopita, lakini mechi moja iliyopita kule wametoka kuwafunga Azam, kwa sababu ni moja kati ya timu kubwa pia. Wametoka kuwafunga Azam kabla mechi hiyo waliocheza, wametoka kuwafunga Azam kule wa 1-0, na kumbuka goli kafunga David Charles Ulendi tena kwa mpira uliokufa, ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo itakuwa na ushindani kwa sababu ya rekodi za huko nyuma, lakini ushindani unaongezeka kwa sababu siku zote title, yani katika football it's not over until it's over. Haijamalizika mpaka imalizike. Kama hivi ambavyo Simba inapambania nafasi ile pale ya juu, nafasi ya ubingwa, na wapinzani wao ambao wanashindana nao ni Yanga, ambao kama watashinda hii mechi, maana yake ni kwamba gap ile alama 11 itapungua, zitabakia alama 8. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia Simba kuhakikisha kwamba watake alama 3 katika mechi hiyo. Hali kadhalika Kagera Sugar wakiwa wanataka kuendeleza kile ambacho wamekuwa kikifanya kwa kila siku, na katika msimu huu pia ni miongoni mwa timu ambazo zilipata matokeo alama 3 dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo itakuwa na mazingira ya 50 kwa 50, hasa ukizingatia kwamba pia Kagera Sugar aina ya mpira ambao huwa wanacheza ni mpira wa ambao unashabihiana na mpira wa Simba kwa maana ya kumiliki mpira. Huwa ni miongoni mwa timu ambazo kutokana na achilia mbali uwanja wa Kaitaba kuwa na nyasi bandia, lakini ni falsafa ambayo tayari wamekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu tangia hata mwalimu wa kina Mecky Maxime wamekuwa wakifundisha kule, aina ya mpira umekuwa ni huo. Kwa hiyo ni tayari ni kitu ambacho tayari wamekiadopt na wamekuwa wanakiendeleza. Kwa hiyo kwa aina ya mpira ambao timu hizo zote mbili zinacheza, ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni ya wazi na upo uwezekano mkubwa wa kupatikana magoli. Sidhani kama kuna mechi hiyo kama inaweza ikawa labda si sare labda 0-0. Ni moja kati ya mechi ambazo tuna uhakika wa magoli kufungwa.
Okay, kocha wa Simba Pablo Franco leo kati anazungumza na waandishi wa habari press meeting, alizungumzia ishu ya wachezaji watatu kukosekana eneo la kiungo akiwemo Jonas Mkude, Lwanga, lakini pia na Sadio Kanouté.
Jonas Mkude.
Labda hii inaweza kuwa pigo kwa Simba kutokana na namna ambavyo Kagera wanacheza.
Of course kwa Kanouté kunaweza kukawa na pale katikati mchango ambao wanaotoa, of course ndio pamoja na Jonas Mkude, lakini mtu kama Mzamiru wako pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo kwenye safu ya kiungo ni kweli panaweza pakawa kuna kitu fulani kitakosekana, especially kwenye physical battle na ile interception ambazo huwa wanakuwa wanazifanya mtu kama Kanouté au hata Mkude. Lakini kwa idadi ya wachezaji na uwezo wa wachezaji walionao bado wanao wachezaji ambao wanaweza kuwa mbadala na kuweza kuifanikisha timu kupata matokeo, hasa ukizingatia kwamba katika mechi iliyopita wametoka kufunga, ndio mechi ambayo wamefunga magoli mengi zaidi. John Raphael Bocco akianza kufunga goli kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kina motivate kuweza kucheza attacking minded, yani kuanza kushambulia zaidi kama vile ilivyokuwa labda misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo ni kweli kutakuwa na mapungufu pale katikati, kuna baadhi ya vitu vitakosekana, lakini bado hayawezi kuwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu watu waliopo, especially ukiangalia kwenye safu ya ulinzi, Kamsan Kamlin inajulikana safu ya ulinzi ikoje, yani Aishi Manula, unajua Mohamed Hussein Shabalala, whoever, lakini kina Heno, amini kina Henock Inonga, wakina Pasa Sergei wao, wakina Joshua Onyango, wakina Kennedy kama hivyo Kennedy aliingia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo haviumizi kichwa sana, kwa sababu safu ya ulinzi tayari ina watu zaidi ya 7 ambao almost uwezo wao uko sawa sawa. Kwa hiyo kwenye safu ya kiungo ndio kidogo panaweza pakawa na kasoro kidogo.
Mwisho kabisa, Young African wamebakiza mechi 7, Simba wamebakisha mechi 8.
8
Kwa kutazama ligi inavyoenda, Yanga wamewazidi Simba alama 8 ukitoa mchezo wa kesho, maana mchezo wa kesho tuweke pembeni 11, lakini tukiweka alama labda ambazo mchezo ambao wamewazidi mbele Simba tuweke alama 8.
wamewazidi alama 11. Yeah.
Kwa namna ambavyo ligi inakwenda, Yanga wametoa sare tatu mfululizo. Unadhani tukianza kwa Yanga, shida iko wapi? Sare ya Simba, sare nyingine tena na sare ya jana.
Dhidi ya Ruvu, sare tena Syria.
Yes.
Of course ukiangalia kwa unajua sare hizo huwa inakuwa changamoto kwa kocha kama timu inakuwa haitengenezi nafasi, lakini katika mechi ukiangalia dhidi ya Tanzania Prisons hata dhidi ya Ruvu timu ilifanikiwa kutengeneza nafasi. Issue ni kumalizia. Sasa kumalizia ni swala la saikolojia. Kama timu ingekuwa haiperform, hapo ndipo ungeweza kusema, lakini unamiliki mpira asilimia 71, 72, alafu mpinzani anamiliki asilimia 21, maana yake ni kwamba performance achilia mbali umiliki wa mpira, lakini pia ku create chance, shots on target na off target, mipira ambayo imegonga nguzo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado haviumizi kichwa. Timu huwa inaweza kuwa na maswali makubwa na kocha anaweza kawa anakosa usingizi pale ambapo hapati matokeo na timu haiperform. Lakini sio kwamba timu haiperform, timu imetengeneza nafasi, lakini kumalizia kwa ambako panahitaji utulivu ndio kitu pekee ambacho kimeonekana kuwa panahitaji maandalizi ya saikolojia. Sasa saikolojia ni wataalamu wa saikolojia ambao huwa wanatakiwa kukaa hapa katika hatua kama hizi ambapo mechi zinaelekea mwishoni mwa ligi na kila mtu ndio matarajio yake huwa yanakuwa ni makubwa, hasa wapenzi na washabiki. Hapa ndipo huwa panahitaji maandalizi ya kiakili. Unaweza ukawa uko timamu wewe na kipaji tactically, una kipaji technically, tactically uko vizuri, lakini kama psychologically hauko vizuri, uwezo wako unaweza usifikie hata asilimia 50 ya kipaji ulichonacho. Kwa hiyo ni miongoni mwa muda ambao huwa unahitaji wataalamu wa saikolojia ili kuandaa wachezaji ili waweze kuingia uwanjani wakiwa na akili kama waliokuwa nayo wakati ligi inaanza na sio ligi iko mwishoni. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonyesha umuhimu wa watu wa saikolojia. Kwa hiyo kwa performance wise, hapana shaka bado wanaendelea kuonekana kuwa na performance, na hasa ukizingatia kwamba hawana injury mpaka sasa, ndio wachezaji almost karibu wote wale muhimu. Kwa mfano kwa Yanga watu kama kina Faisal, akina Aucho ambao walipata injury wameonekana kurejea. Kwa hiyo bado nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kutoa taji katika mechi hizi saba zilizobaki bado nafasi wanayo, hasa ukizingatia kwamba kikubwa ni hiyo utimamu wa mwili kwa maana ya wachezaji injury. Na kwa sema kwa ratiba, sidhani kwa ratiba hata kama ndio kunaweza kuwa kuna safari ya kwenda na kurudi, lakini bado rotation mwalimu kwa kikosi alichonacho anaweza akafanya rotation. Kama jana unaona anaingiza kina Faridi, unaona kabisa kwamba anao watu ambao wanaweza kufanya kazi kama ambayo waliokuwa katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama kinamuumiza kichwa mwalimu, ingawa pressure inavyozidi kuwa kubwa, mchezaji mzoefu ndio anatakiwa aoneshe uzoefu, maana halisi ya uzoefu pale ambapo anakuwa na pressure kubwa.
Pressure ya Mpole na Fiston Mayele, pressure hii ambayo imetengenezwa na mashabiki na wadau wa soka kutokana na wao wenyewe kutotambua kwamba wataingia katika mtego huo.
Of course ndio pressure hiyo. Sasa kama huwezi kuhimili pressure, maana yake ni kwamba wewe huwezi kuwa mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa, moja ya sifa mchezaji mkubwa ni kuhimili pressure. Wakati Lionel Messi anafundishwa kujiandaa kuwa superstar, kwanza anafundisha kabisa lazima ufanyiwe fouls nyingi kuliko wachezaji wote. Wewe ni superstar. Kwa hiyo alikuwa anafundishwa, na kama utakumbuka wakati anaanza kucheza watu walikuwa wanafuatilia mechi za mwanzo wa Lionel Messi, alikuwa akifanyiwa foul ya kwanza, akifanyiwa foul, anafanyiwa foul kwa sababu yeye ndio anaongoza, ndio wakati huo anaanza. Alikuwa akifanyiwa foul katika mafundisho ambayo huwa wachezaji wanafundishwa. Akifanyiwa foul atulie kwanza, kwa sababu mara nyingi anapoinuka anaweza kareact kwa yule aliyomfanyia foul au akareact kwa mwamuzi, then ikampelekea kupata. Kwa hiyo alikuwa akifanyiwa foul alikuwa anapumzika chini kwanza, inamchukua sekunde kadhaa mpaka ainuke, anakuwa tayari ameshalikupa. Hayo ni mafundisho ambayo huwa wanafundishwa. Kwa hiyo kwa wachezaji hao, kwa Mpole labda na Fiston ambao of course ndio unaona pressure ni kubwa, lakini uwezo wa kuhimili pressure ndio utatofautisha nani ni bora kati ya hawa wawili.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni ALLY MAYAY Tembele na ametoa ufafanuzi mzuri tu kuhusiana na pressure iliyopo kati ya wafungaji hawa wawili, mmoja akiwa Yanga lakini mwingine akiwa Geita Gold, Fiston Mayele lakini pia George Mpole. Mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa majira saa 1 kamili. Global TV tutakuwa katika dimba la Mkapa kukuletea update zote muhimu za mchezo huo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera kwa Mrs. Potene Chuma. Esther Msofe.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066.
Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.